Leo ni siku ya demokrasia duniani ambayo kila mwaka huadhimishwa Septemba 15. Nchini Tanzania, suala la demokrasia limetajwa kuwa bado ni kilio kikubwa kutokana na kwamba wengi wao wanaona utekelezaji wa demokrasia unakosekana. Felista Mauya, kaimu mkurugenzi kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania, anasema bado kuna haja ya kutazamwa tena mifumo ya demokrasia ili kufikia maana halisi ya demokrasia.
Mfumo wa demokrasia kwa namna moja au nyingine yamefanyika mabadiliko, lakini hatujafika mahali ambapo tunaona kwamba tunatakiwa kuwepo. Kwa hiyo kuna haja ya kubadilisha mifumo yetu ya katika masuala ya sheria, lakini pia tunatakiwa tuweze kuangalia ni kwa namna gani kuna uelekeo wa mazingira ambayo yanatakiwa kuna mazingira yale ambayo tunaona kwamba yanakuwepo na yanaleta fursa kwa ajili ya vyama vya siasa wakakaa wakafanya maridhiano ili kuhakikisha kwamba mwenendo mzima wa masuala ya demokrasia na utawala bora yanaweza kuendelea vizuri hapa nchini. Kuna changamoto nyingi kwa sababu ndani ya vyama pia wanatapaswa kuboresha namna ya uendeshwaji wa vyama vya siasa. Kwa hiyo tunaanzia ndani kabla ya kwenda nje.
Demokrasia kama inavyoelezwa na wengi ndiyo msingi wa mambo yote katika mustakabali wa taifa, na kuadhimishwa kwake tarehe 15 Septemba kunatiliwa maanani zaidi nchini Tanzania. Lakini katika jukwaa la siasa kumetajwa kupwaya kwa demokrasia kama ambavyo Padri Charles Kitima ambaye ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania anavyoeleza.
Na hivi lazima watu waendelee kufurahia huo wingi wa vyama ulivyo sheria, lakini haki sawa kwa kila chama ni lazima ifanye. Alafu Watanzania tuwe wa kweli pale ambapo tunadanganyana, tunajua tunaharibu. Siasa haitaki watu wadanganywe, kwa sababu watu wanakuwa wanatumia kura zao kupiga kura wakiamini kwamba huyu ndiye atakaye waongoza na atakaye watatulia matatizo yao na kuwaletea maendeleo. Unapowanyima hiyo fursa, unawaumiza Watanzania wengi sana na unawakatisha vijana wengi tamaa, na ndio maana tunaona sasa hivi kuna ubaridi. Unaweza ukaitisha ka uchaguzi, wetu wengine hawashiriki kwa sababu hawaoni umuhimu wa ushiriki, kwa sababu hakuna yale mazingira ya taasisi huru, taasisi huru za kisiasa. Tumeona taasisi za kidemokrasia zilizo huru kama Kenya, tume ya uchaguzi iko huru kweli kweli. Tumeenda kule mpaka vijijini, wafanyakazi wa tume ni wafanyakazi wa tume, sio wafanyakazi wa serikali. Mahakama iko huru. Haya ndio mambo yanayoleta imani ya vyama vingi.
Bado kuna ukosoaji mkubwa unaendelea kutanda, hasa kunapozuka mjadala kwamba ni kwa kiasi gani taifa la Tanzania liko katika mkondo sahihi kuhusu demokrasia ya kweli.
Lakini hata hivyo tumegundua kwamba bado kuna malalamiko na mapungufu mengi ambayo yanahusiana na kukua na kupanuka kwa demokrasia. Mojawapo ni pale ambapo tunaona hata ndani ya vyama vya siasa ambavyo ndio vimehodhi mfumo wa demokrasia, bado ushiriki wa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu bado uko duni. Na pili, tumegundua kwamba bado ziko sheria na hata katiba yenyewe kuna vizuizi vinavyofanya ushiriki wa duni, ikiwemo namna ya kuwafikia wananchi, kutoa elimu ya uraia, elimu ya mpiga kura na vitu kama hivyo. Lakini vile vile tumegundua ya kwamba katika kuboresha demokrasia za nchi, vyama vingi bado havijakaa kitaasisi, bado vingi vina watu maarufu, lakini mifumo ya kusimama kama taasisi na asasi za kujiendesha ili ziweze kuleta ushindani wa kweli, bado kuna shida katika mfumo huu.
Pamoja na hayo, wapo wanaona unafuu wa demokrasia tofauti na miaka iliyopita, hususan katika serikali ya mwenda zake ya rais wa awamu ya tano hayati John Magufuli.
Hali ya kisiasa kwa jumla naona kama hali inafunguka tofauti na tulivyokuwa miaka mitano sita iliyopita. Sasa hivi tunaweza kuongea, tunaanza kujadili masuala ambayo tuliona yanatukwamisha kwenye kujenga demokrasia ambayo itakuwa endelevu, demokrasia ambayo inamnyanyua kila mwananchi wa Kitanzania na demokrasia ambayo tulitegemea itatufikisha kwenye nchi ambayo kila mtu alikuwa anategemea.
Kumekuwa na hoja kwamba chama tawala nchini Tanzania, Chama cha Mapinduzi, kimekuwa kikitumia mamlaka yake katika kupindisha demokrasia, hoja ambayo inapanguliwa na mbunge wa Ubungo Profesa Kitila Mkumbo.
Sasa nyinyi hapa vyama wakisimama kuongea wote CCM, CCM, CCM ni chama cha siasa. Kama matatizo yenu yote ni kwa sababu CCM, hiyo maana yake ni external problem, hamtakuja kuisolve. You have problems internally, na wewe umesema nilikuwa kwenu, nilikuwepo kwenye Unafahamu? Kwa mfano, mimi nimekaa vyama vyote hivi najua CCM na nilipokuwa upinzani. Moja ya tatizo kubwa la upinzani ambalo CCM pengine halipo ni ukweli kwamba mazingira ya internal democracy is very poor. Huko ndani kama unataka kutafuta udikteta, nenda kwenye hivyo vyama. Hali ni mbaya sana, profesa anajua. Kwa hiyo kwanza mpambanue matatizo yapi ni ya ndani yenu, yapi yanahusu watu wengine. Lakini kama nyie matatizo yenu yote ni CCM, sasa CCM nani atakayewaambia kwamba CCM imesaidia kutatua matatizo yenu?
Maadhimisho ya Siku ya Demokrasia Duniani yalitangazwa na Umoja wa Mataifa mwaka 2007 na ni muhimu hasa kwa mataifa ambayo demokrasia imekuwa sehemu ya maisha yao. Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Mwanzo TV.